Na kufuata utakatifu wa Mungu na kukaa katika ule utakatifu na kukaa katika ule upendo na kusaidiana na kupendana na kumpenda Mungu, ha? Na kutoa ushuhuda ya kwamba Mungu amefanya nini? Ametuokoa. Wiki hii na wiki ijayo ndio mpango wa Mungu ulikuwa ukamilike katika maisha yetu. Kwa hivyo tunahitaji kila saa kumsifu Bwana, tukikumbuka siku ambayo tunakuja kuitayarisha, ha? Friday ambayo inakuja, tuweze kuja tuseme ni asante. Kwa nini? Tuseme ni asante kwa Mungu, kwa maana kuna kitu muhimu, zawadi ya Mungu kwa mwanadamu ya kupata msamaha. Jinsi Mungu amefanya nini? Aliupenda ulimwengu. Ukisoma kitabu cha Yohana, John kifungu cha 3 na mstari wa 16, jinsi Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu, na ulimwengu ni mimi na wewe na yule mwingine. Maana ndiyo sababu amemtuma mwana wake Yesu Kristo ili awe msalabani, ili kila mwaminiaye asifanye nini? Asipotee, bali awe na nini? Awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wake ahukumu ulimwengu, bali apate kufanya nini? Kuokoa nini? Kuokoa ulimwengu. Yule ambaye amekwisha amini amepita mauti na kuingia wapi? Kuingia uzimani. Na yule bado hajamwamini angali chini ya hukumu, tayari amehukumiwa. Maana hakufanya nini? Hakumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu awe mwokozi wa maisha yake. Kwa hivyo kanisa, ni wakati wa kusongea mbele za Mungu, ni wakati wa msamaha, ni wakati wa utakaso, ni wakati wa upatanisho, ni wakati wa kufurahia upendo wa Mungu, ni wakati wa kusema ni asante kwa Mungu, kwa maana ameweza kutengeneza njia ya kweli kupitia msalaba Yesu ambaye aliubeba.